Samahani nesi,
Bila samahani.
nilikuwa na shida na Dr. Kitembo.
Yupo wodini anamhudumia mgonjwa, kwa hiyo unaweza kumsubiria ofisini kwake.
Ofisini kwake ni wapi?
Chumba cha tatu kinachofuata.
Oh, asante.
Haya, sawa.
Wow, Sauda.
Ibra.
Jamani. Kweli milima?
Umekutana binadamu nakutana.
Habari za miaka mingi mpenzi wangu.
Salama. Ibra.
Yes, ndo mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umetimiza ndoto zako?
Yes baby, nimetimiza ndoto zangu.
Haki yangu siamini.
Amini, ndo mimi Ibra wako. Ambaye kwa sasa ni dokta.
Ebu. We, kwa hospitali ya kwako?
Hapana, hii sio hospitali yangu. Ni ya mtu binafsi. Ila mimi amenikabidhi kama dokta mkuu hapa. Na ndo shughuli zangu zote nazifanyia hapa.
Vizuri.
Vipi wewe za masiku?
Ah, za kwangu nzuri.
Sauda, samahani. Mimi niko hapa. Najiendeleza na majukumu yangu. Vipi wewe toka za miaka ile masomoni chuoni, sasa umefikaje fikaje? Na natamani kujua uko na shughuli gani Sauda?
Da, kwa long time.
Yes. Unajishughulisha na nini kwa sasa?
Mimi kikweli toka tumetoka chuo sikutaka kabisa kujihusisha na haya mambo. Nilienda zangu mambo ya benki. Nilivyotoka nimetafuta kazi benki sikupata. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kazi kwenye kampuni ya Uchina. Sasa hivi niko pale kama mhasibu.
Ah, hongera. Hongera sana mpenzi wangu. Hongera kwa kupata hiyo kazi. Japo nilifahamu toka tuko chuo na nilikwambia Sauda mpenzi wangu, hii professional yetu sisi, wewe una maeneo yako. Umeona sasa? Niambie baby, umekuja kutibiwa ama imekuwaje kwaje mpaka umefika kwenye hiki kituo cha afya?
Kiukweli nikuja nilikuwa naumwa, ila nilivyokuona tu nimepona.
Sauda, bado mimi hapa Ibra nina matumaini na wewe ya kimahusiano yetu. Hivyo naomba kufahamu nisije nikajichekelesha chekelesha hapa, kumbe mwenzangu hauko kabisa, sipo katika akili yako. Nifahamishe, bado nimo ama simo?
Ibra, nadhani unatambua vizuri. Niliweka ahadi kwako na leo tena naendelea kuiweka ahadi. Sauda ni wa kwako, siwezi kuguswa na mwanaume mwingine yeyote. Na kuahidi mimi Sauda ni wa kwako, ndio Sauda yule yule wa chuo, sijabadilika.
My dear, nimefurahi sana, ila please nikuombe, sijui unisubiri hapo nje, kwa sababu bado niko na movement, kuna wagonjwa leo nahitaji kuwahudumia, kwa sababu nina mengi ya kuzungumza na wewe nje na hapa ofisini. Yaani natamani hata nivue koti niache kila kitu, twende sehemu tukazungumze, tule, tunywe, tufurahi.
We.
Yes.
Ibra, mimi nisikupotezee kibarua chako.
Yes.
Kiukweli mimi mwenyewe nina mengi. Nasema tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeonana. Mimi naomba tunipe namba yako ya simu, kwa sababu unajua ulichonifanyia, simu zako zilikuwa hazipatikani.
Basi nisubiri hapo, nisubiri. Nakupenda, nakupenda, nisubiri hapo dakika sifuri tu, kuna kitu nachukua. Niende wodini tunaonana, alafu nakupa kila kitu.
Sawa.
Tutaenda kula pamoja.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Umefikia wapi?
Kiukweli kaka, sijafanikiwa. Yule daktari nilimkuta yuko busy sana. Alikuwa na wagonjwa wengi, pia alikuwa na majukumu mengi. Alikuwa na vikao. Kweli nilikosa muda kabisa kuonana naye.
Sasa dada yangu, Ukiniambia kwamba dokta alikuwa yuko busy sana, hukuweza kufanya, mbona ni kitu ambacho kama kidogo kinakuwa kigumu kuamini, kwa sababu wewe ulienda pale kama mgonjwa na yeye ni kazi yake kuhudumia wagonjwa. Ina maana hukupata hata nafasi ya kwenda kuonana naye, yaani kwamba wagonjwa walikuwa wengi sana.
Ni kweli kaka unavyosema, jambo ni dogo, lakini si dogo kama unavyodhani. Ni kazi kubwa sana. Lakini mimi nikuombe tu, nipe muda, niamini.
Sawa, haina shida. Kuhusu muda tu, muda utaupata. Mpaka lini labda?
Mimi niwaombe, siwezi kusema moja kwa moja muda gani, kwa sababu kazi inapomalizika ndo unajua umetumia muda gani. Ila kwa ule muda ambao mmenipa, naomba mniongeze kidogo kidogo tu, nitakuwa nishakamilisha kila kitu. Yaani yule dokta nitabaini uovu wake wote.
Dadangu, ujue muda ambao unautaka na kazi yenyewe. Kazi ni ndogo sana, alafu inaonekana unataka muda mrefu sana. Kwa sababu ni kazi yako, ni muda tu wa tuseme hata nusu saa haiishi. Unaikamilisha, tunamalizana. Sasa ukisema uzidi kupewa muda, kuna kitu ambacho unahisi kama kinaleta ukakasi hapo. Au labda kama umeishindwa kazi, wewe niambie tu dadangu, ili tuweze kumtafuta mtu mwingine.
Hapana. Mimi siwezi kusema kazi imenishinda kaka, na haiwezi kunishinda. Ninachokiomba tu kwenu ni kunipatia muda, kwa sababu jambo zuri lifanye kwa nafasi. Ukifanya haraka haraka unaweza kupata majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nataka pesa yenu mlionipa na ingine mtakao nimalizia, yani iende kwa uhalali. Nifanye kazi ambayo nitaleta majibu sahihi. Ukitaka niende haraka haraka, nitaletea majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nawaomba tu niaminini.
Sawa, haina shida, japokuwa misemo yetu wenyewe inaweza ikawa inatufunga. Unajua wazee walitengeneza misemo mingi sana. Walisema ngoja ngoja umiza matumbo, yani unatakiwa uwe na haraka, usisubiri subiri, yani ukisubiri subiri tumbo linauma. Sijui umenielewa. Lakini pia wakasema kwamba subira huvuta heri, yani kwamba inakuja heri. Kwa hiyo misemo inafungwa fungwa tu. Kikubwa kama unanithibitishia utaifanya hiyo kazi ipasavyo, basi haina shida. Ila pia ukishindwa unatuambia.
Mdogo wangu, nimekupigia simu uje hapa tuweze kuongea, kwa sababu naona kuna mambo ambayo yanaenda kutokea kwenye familia yetu na si mazuri. Binafsi nisingependa kuona jambo kama hili linaenda kutokea aliyakuwa mimi nipo. Hivyo basi nikuombe, naomba uachane kabisa na haya maswala. Hili swala linanihusu mimi pamoja na mke wangu. Hivyo basi mimi ndo mwenye jukumu la kujua nini nifanye, nini nikiache. Nikuombe, naomba ukae kabisa mbali na haya maswala. Mimi bado nipo, nitashughulikia hili jambo na kila kitu kitakaa sawa. Nahitaji kuona amani ikitawala.
Kaka, unachokisema nakuelewa, tena nakuelewa vizuri sana, lakini kuna nyakati najiuliza, umekuwaje? Na wewe ni kakangu kweli? Maana sijazoea kukuona hivyo. Hivi unawezaje kulifumbia macho hili swala? Mtu anakudhalilisha, unaaibika tena mbele za watu, alafu unakaa kimya. Sijakuzoea hivyo.
Mdogo wangu, Labda kitu ambacho ukijui, mimi siko tayari kuona kunatokea shida baina yako wewe na mama. Kumbuka sisi mama ametuzaa tuko hawa wawili tu. Naheshimu sana kwamba una uchungu na kuona yanayoendelea kwenye ndoa yangu. Naheshimu sana hilo. Lakini tatizo huwa litatuliwe kwa kuongeza matatizo. Siku zote jambo zuri ni lile linalotatuliwa kwa busara. Nahitaji kutumia busara kwenye hili, kuona mambo yote yanakaa sawa. Mama yangu najua namna gani anavyompenda mkwe wake. Siku zote mama amekuwa yuko upande wake. Sasa iwapo wewe utakuja kuingilia hili, itakuletea shida baina yako wewe na mama. Na mimi nisingetamani kuona hili jambo linatokea. Ndio maana nasisitiza sana na kuomba achana nalo hili swala. Mimi ndo nitajua nini nifanye. Binafsi nisingependa kuona familia yangu mnaingia kwenye mgogoro na mpasuko kwa kitu kidogo tu ambacho bado hakijapatikana ushahidi wake wa kutosha. Tafadhali kwenye hili niache, nitasimama kama mwanaume na nitahakikisha kila jambo linakaa sawa. Huyu ni mke wangu, nimemuoa, hawezi kunishinda.
Kakangu umezidi sana kupooza. Alafu kuhusu mama, mama pia mimi aliniita. Nikakaa nikazungumza naye. Najua fika mamangu anampenda sana mkeo. Na ndio maana muda mwingi amekuwa akimtetea. Lakini hajui kama anayatetea maovu. Hajui anayemtetea anamtilia sumu kidogo kidogo kiasi gani. Hajui. Kwa nini mnakaa kimya wakati macho yenu yanaona? Tena hususan wewe kakaangu. Watu wanasema mwanaume ni kichwa cha familia. Lakini najiuliza, wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unaweza kushuhudia mambo machafu, maovu, kudhalilishwa tena mbele ya watu, alafu kakaa kimya? Unaona iko sawa hiyo? Sawa, acha nikubali.
Samahani binti, kuna kitu nataka nikuulize.
Bila samahani, unaweza kuuliza.
Kama nimekuona pale hospitalini, wewe ni nesi pale au nimekufananisha?
Bila shaka ndo mimi, hujanifananisha.
Ah, sawa. Nilikuwa nataka kujua taarifa za yule Dr. Kitimbo. Nasikia kwamba yule dokta ana tabia ambazo si nzuri. Kuna baadhi ya wagonjwa wanaenda pale anafanya nao mapenzi. Hizi taarifa ni za kweli?
Kiukweli hizo taarifa mimi sina na wala sijawahi kumuona. Itakuwa ni maneno ya watu tu wanaongea.
Unajua, nilikuja pale hospitalini nilikuwa nataka nipate vipimo, lakini kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kuonana na dokta kwa sababu alikuwa yuko busy sana na wagonjwa. Lakini nikiwa pale nimesikia minong'ono ya watu wanamzungumzia vibaya. Nikasema sio mbaya nikuulize, kwa sababu pia nataka kurudi kupata huduma kesho, ili nihakikishe yale niliyoyasikia pale ni kweli, kwa sababu nia yangu ni kuja kutibiwa pale.
Dadangu, ninachokijua mimi yule ni bosi wangu, na hayo mengine ni maneno ya watu tu. Si unajua binadamu wanaweza kukunyima kitu chochote ila sio maneno.
Basi sawa, ila nikuombe samahani kwa kuingilia majukumu yako ya kazi. Lakini samahani, unaitwa nesi nani?
Naitwa Nesi Mona.
Oh, Mona.
Yes.
Una jina zuri.
Asante.
Haya basi, nitakapokuja wakati mwingine nitahitaji msaada wako.
Usijali dadangu, karibu.
Asante.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Habari yako?
Nzuri, niambie.
Fresh. Ah, hongera kwanza, umependeza. Mungu ajua kukuumba kwa kila vazi la kuvutia.
Asante.
Natumaini mimi na wewe sio mara ya kwanza kukutana. Tulikutana mara ya kwanza tukazungumza juu ya kituo chenu cha afya, na leo kama bahati nashukuru kukutana tena na wewe. Mi shauku yangu kubwa nilikuwa naomba unipeleke katika kituo chenu cha afya kama hautojali.
Kakaangu, itakuwa ngumu kwa sababu leo niko off, kwa kuna sehemu naenda.
Sawa, nakubaliana na wewe, lakini unajua siku zote hata sheria inaweza kuvunjwa ili mradi tu mambo ya kijamii yaende sawa. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukagairisha hilo kwa ajili ya maendeleo ya kijamii, ukanipeleka katika kituo chenu cha afya. Na kuomba.
Hapana, kukupeleka itakuwa ngumu.
Sawa. Basi kama utakuwa umebanwa na ratiba zako, sio mbaya kama utanielekeza.
Kukuelekeza pia itashindikana, maana ni mbali, ni zaidi ya mitaa mitatu kutoka hapa.
Sawa. Mimi naitwa Sengo. Sijui wewe unaitwa nesi nani?
Naitwa Nesi Mona.
Ah, jina zuri sana. Sasa Mona, mimi nilikuwa naomba nitajie basi hata jina la kituo chenu ili mradi niweze kuulizia na imani naweza nikapapata.
Kakaangu, niko nyuma ya muda.
Mama, ulichokisema mimi nimekuelewa na nilikusikia vizuri sana. Hata kakaangu pia alinipigia simu nikaenda, tukazungumza na tukayamaliza. Ila niwe mkweli na muwazi, kama siku nikisikia wifi yangu kweli alimsaliti kakaangu, hey, I say sitasikia la yoyote yule. Hilo nisiongope. Sitamsikiliza mtu yoyote yule, hata afanye nini.
Hivi wewe umeanza stori zako vizuri sana, nikajua sasa tunaenda sawa, eh? Unakuja unabadilika. Hivi unajikuta nani hasa wewe? Wewe unajiona nani, eh? Wewe kama nani wa kusuluhisha ndoa za watu, eh? Eti nitaenda nitapeleleza. We polisi? Mama, hebu tulia na mumeo, eh? Muda huo wa kupeleleza huo ndio muda wa kumpikia mumeo mapochopocho azidi kukupenda zaidi. Wewe unaacha yako unaenda kwa mwenzio. Hivi kweli?
Unachokisema na kusikia ni kweli, mimi sio polisi, ila naweza kujivisha cheo mwenyewe. Hivi mama, kama siku ukigundua kama kweli yule mkweo unayemwamini wewe ndio kweli anafanya uchafu kila kona, utajisikiaje? Hapana mama, umetuzaa sisi watoto wako wazima, kakaangu wa kwanza, mimi wa pili, na wote tukiwa tuna akili timamu. Sasa nashangaa kakaangu amekuwa taila, sijui imekuwaje. Anafanyia mambo ya kijinga ya kipumbavu, kakaa tu. Mimi siwezi kuwa mpumbavu kama alivyo kakaangu.
Hivi unajua uchungu wa mke wewe, eh? Wewe kama nani nakuuliza tena wakwenda kusimamia kidete ndoa za watu? Usuluhisho huo umepata lini wewe wa kusuluhisha ndoa za watu wakati ya kwako yanakushinda? Mtoto, ng'ang'ania unakong'ang'ania, using'ang'anie mke wa mtu. Yule mwenye kaka yako aongei chochote, eh? Aongei chochote, ina maana wameshamaliza. Wewe nani wa kuingilia ndoa za watu? Nani wewe?
Mama, acha nikuweke wazi. Wewe endelea kumweka kwa pani mkweo. Ukimwona mzuri, mstaarabu, mwema. Lakini nikwambie tu kweli, ipo siku utaelewa nini namaanisha.
Hauna lolote. Unafiki tu umekujaa. Mtoto wa kike bado kunashikilia shikilia mambo ya wenzako tu, eh? Ya kwako yanakushinda. Hebu achana na hizo mpumbavu wewe. Sasa jaribu uone, utanijua mimi ndo nani. Ha? Wewe mtoto wa kumzaa mwenyewe, alafu nilemae lemae, hakuna. Tutapandishiana. Oh, lata unijui wewe. Unijui kabisa. Utaujua moto wangu wewe. Jinga nini wewe?
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana. Dr. Timbu ana balaa, Dr. Timbu ameshindikana.